Makosa yake ndiyo hayo. Tumepata kusikia kwamba yeye ni imamu wa msikiti huko alipo. Je, ana wasifu huo wa kuwa imamu wa msikiti?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mtoto mwenzetu huko alipo ni imamu, hafai kabisa kuwa imamu. Hebu tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu anatakiwa awe na wasifu upi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu yule aliyekuwa msomaji wao zaidi katika kusoma Qur'an. Sasa ikiwa wewe katika Qur'ani una makosa kama hayo ya kitotototo, unaweza kumwongoza mtu? Yaani ni vibaya kabisa kumfanya mtu kama huyu imamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaitil kharab, yule ambaye hana chochote katika kifua chake Qur'ani, basi ni kama jumba bovu, ni kama kifua chako wewe, huna chochote katika Qur'ani. Kwa hiyo kifua chako ni kama jumba bovu. Na Imamu Nawawi anasema, kana salafu la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran, hawakuwa wema waliopita wanamfundisha mtu yeyote hadithi au fiqhi isipokuwa yule aliyehifadhi Qur'an. Katizame katika Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, kwamba hizi ni aya zilizo wazi wazi kabisa zilizohifadhiwa katika vifua vya wale ambao waliopewa elimu. Ikiwa wewe huna chochote katika Qur'ani, hujahifadhi chochote, basi wewe hujapewa elimu. Na Mwenyezi Mungu anasema, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, basi kumbusha kwa Qur'ani kwa wale wanaoogopa kukutana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Utakuwaje wewe imamu wakati huwezi kukumbusha kwenye Qur'ani? Qur'ani unakosea, unaisoma tofauti, hujui chochote katika Qur'ani. Utawezaje kumkumbusha mtu kwa kutumia Qur'ani?
Naam, Sheikh Suleiman, umetuambia makosa yake huyu mtoto mwenzetu umeyagawanya ndani ya sehemu 6. Umetuelezea sehemu 5. Je, sehemu ya 6 ni ipi? Karibu.
Sehemu ambayo nilibakisha, mpenzi mtazamaji, pamoja na Sheikh Siraj, ni sehemu ya aqida. Kama nilivyoambia kwamba aqida yake ni mbovu, yaani anapingana na Qur'ani wazi wazi. Alisema kwamba Mtume Muhammad anaweza kudhuru na Mtume Muhammad anaweza kunufaisha. Hebu msikilizeni.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Hii ni hatari, mpenzi mtazamaji, ni msiba kabisa huo. Yaani anachukua sifa za Mungu na kumpachikia Mtume Muhammad. Hii ni hatari ndugu zangu Waislamu, na tena ni msiba mkubwa. Yaani anachukua sifa za Mwenyezi Mungu na kumpachikia Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika sifa za Mwenyezi Mungu Ni annafiu wadharu, yaani mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru. Yeye anatuambia Mtume Muhammad anaweza kunufaisha na Mtume Muhammad anaweza kudhuru.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, hebu tumsikilize Allah anasemaje katika Qur'an. Allah anasema qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, sema ewe Muhammad kuwaambia sijimilikii madhara wala manufaa. Yaani ina maana Mtume Muhammad hawezi kujinufaisha wala kujiondolea madhara.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Anayeweza kutunufaisha sote kwa pamoja na kutudhuru ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu anasema Mtume Muhammad anadhuru na Mtume Muhammad ananufaisha. Tumfate nani? Tumfate Allah Subhanahu wa Ta'ala au huyu mtoto wa Kamu? Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yunus, qul la amliku li nafsi dharran wala naf'a. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaziona hizi aya zimefanana. Ni kweli zimefanana, lakini zimetofautiana sehemu kidogo. Ile ya mwanzo inaanza na nafaa alafu inamalizikia na dharra, ambayo ni surati Al-Araf. Hii ya pili ambayo ni surati Yunus inaanza na dharra afu inamalizia na nafaa. Hizi zote zinaonyesha kwamba mtume hawezi kujinufaisha wala kujiondolea madhara.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Allah anasema tena katika surati Al-Jinn, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, sema ewe Muhammad kuwaambia similiki kwenu madhara wala kuwaongoa. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba yeye hawezi kudhuru wala kutuongoa. Anayeweza kutudhuru na kutuongoa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika sura hiyo hiyo, Suratul Jinn, qul inni lan yujirani min Allahi ahad, sema ewe Muhammad kuambia hakuna anayeweza kuniepusha na adhabu ya Allah kama akitaka kuniadhibu, na hakuna pahali salama isipokuwa kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Yunus, Allah anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na Mwenyezi Mungu akikukamata ewe Muhammad kwa madhara, hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Aya hizi zipo mbili, moja ni katika surati Yunus ambayo nishaisoma, na moja ni katika surati Al-An'am. Sikiliza. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah anamwambia Mtume Muhammad, na kama Allah atakukamata kwa madhara, basi hakuna anayeweza kukuondolea hayo madhara isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Mtoto wa Watamu hawezi kuzijua hizi aya mpaka akae chini asome. Na mpenzi mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe dalili zote hizi zinaonyesha kwamba Mtume Muhammad hawezi kudhuru wala kunufaisha. Anayeweza kudhuru na kutunufaisha ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani umejionea akida yake ilivyokuwa mbovu, anavyopingana na Qur'ani wazi wazi.